Mtazamaji, habari ambazo zipo hivi punde ni kwamba swala zima la Feisal, mchezaji wa Waoka Mikate Azam FC ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African akitokea pale visiwani Zanzibar. Sasa mpaka hivi sasa mezani kwa Waoka Mikate Azam FC zimeshafika ofa nyingi kwelikweli, vilabu kadha wa kadha vikimhitaji Feisal Feitoto kutokea pale visiwani Zanzibar. Sasa Feisal Salum ana ofa nyingi sana na timu ambazo zinamtaka kwa Afrika. Azam wana ofa rasmi za Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca. Wasauzi walipeleka ofa ya dola 75,000 pale Chamazi na ikakataliwa na Waarabu wa Kaskazini walipeleka ofa ya dola milioni 1 jumlisha na performance clause, yani endapo atauwasha watawapa dola 150,000, lakini bado Azam wamefunga milango kata kata kufungua kuzungumza na vilabu hivyo, wakagomea biashara hiyo. Wydad Casablanca na timu zote za Kiarabu huwa hawalipi signing fees kwa mchezaji, ila wana mishahara mikubwa sana. Wapo tayari kumpa Feisal Salum mshahara wa milioni 100 kwa mwezi, ila changamoto kuwa Azam wameona dau dogo ambalo Wydad wamewapa. Kilichopo ni either Azam wafanye biashara mwishoni mwa msimu ama wakubali aingie kwenye mwaka wake wa mwisho kimkataba msimu wa mwaka 2025 na 26. Wakala Faisal na Bangala wana jambo lao pale Chamazi. Asha tuendelee kubeti zetu pale Chamazi kuona dili hili litafikia wapi. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Elia Mpanzu ambaye yeye alitimkia kule nchini Ubelgiji katika klabu ya Genk kufanya majaribio, na baada ya kushindwa majaribio akarejea katika klabu yake ya AC Vita. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Elia Mpanzu amegomea kata kata kufanya mazoezi na kikosi chake cha zamani cha AC Vita, akihanikiza yeye kutimka na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Klabu ambayo Elia Mpanzu anatajwa kwenda kutumikia ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo anahusishwa nayo sana Elia Mpanzu kwenda huko baada ya kikosi cha Simba kumhitaji katika dirisha la usajili lililopita, lakini mambo yakawa ni magumu kwelikweli. Lakini baada ya Elia Mpanzu kuonesha hataki kuitumikia timu ya AC Vita, klabu ya Dar es Salaam Young African kupitia rais wa Yanga Engineer Hersi tayari ameshakuwa mstari wa mbele kuhitaji huduma ya Elia Mpanzu. Mpaka hivi sasa vilabu vya Kariakoo bado vinaumana vilivyo kwelikweli kuitaka saini ya Elia Mpanzu. Ni wapi Mpanzu ambako anaweza akaelekea? Tuendelee kufuatilia chaneli hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tunakudondoshea. Kwa uwezo wa Elia Mpanzu, ana uwezo wa kupata namba wakati wowote, saa yoyote katika vilabu vyote viwili hivi vya Kariakoo. Hapa anazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia underline Abijo. Azam wao wamejiweka pembeni kabisa katika vita hii ya wakubwa wa Kariakoo kupambania saini ya Elia Mpanzu. Ni moja ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli. Mtazamaji, tusubiri tuone Elia Mpanzu atakwenda kujiunga na Simba ama Elia Mpanzu atakwenda kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African. Hii vita imekuja kama ile vita ya Filipo Kinzumbi aliyekuwa anaitumikia klabu ya TP Mazembe, aliondoka naye, lakini mwisho wa siku akarejea katika klabu yake ya TP Englebert Mazembe, huku akiomba radhi kwa kile ambacho alikifanya. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Enjoy kutazama habari moto moto na nzuri kabisa. Bye bye.